Kama kuna anayedaiwa, dawa ya deni ni kulipa, atalipa. Kama kuna aliyekopa, ukijua kukopa ujue na kulipa, utalipa. Lakini kama kuna aliyekula fedha za umoja, ajiandae kwenda Kisongo kwa sababu ni fedha za umma. Kwa hiyo wengine wanasema hii siasa, mimi sijawahi, nilishafanya siasa, nilishaacha siasa, sasa niko kwenye utendaji wa serikali na ninayosema huwa ninayasimamia. Ukiona mtendaji wa serikali yoyote au chombo chochote cha ulinzi na usalama wakageuza makundi haya kuwa mtaji wao wa kujipatia riziki na wao wanafanya makosa, na mimi kama mkuu wa wilaya sitakuwa tayari kuona mambo ya hovyo ya namna hiyo yanafanyika, na nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha.
Wakati mwingine huwa nikipita huko barabarani naona Mheshimiwa DC kuna zile zebra zile na matuta, yaani bodaboda ndio zimekuwa njia zao. Anaacha kupita kote, anakwenda pale kwenye zebra au kwenye tuta, anakatisha hapo, anakwenda. Sawa, unachukua shortcut, lakini haileti taswira nzuri kwa jamii. Mimi nawaheshimu sana bodaboda, ni kundi nyeti, ni watu muhimu, nasaidia pia kwenye masuala ya kiusalama. Najua mkipakia wahalifu huko mkiwaona, na namba ya DC mtakuwa mnampa taarifa, mna namba hapa ya OCD na RTO mtakuwa mnampa taarifa ili kusaidia kuimarisha usalama kwenye jiji letu.
Umoja wenu ni kitu muhimu kuliko mtu mmoja mmoja. Nishazungumza watu waliotangulia, heshimuni sana miiko na taratibu ambazo mmepeana ili kufanya umoja wenu uzidi kukua. Lakini naamini wengine pia bado hawajajiunga na umoja wenu. Kupitia umoja huu na manufaa ambayo yatajitokeza pale mtakapokuwa wamoja, wote tunaamini kwamba itafika mahali tunacheza staili moja na wimbo mmoja. Sisi kama jeshi la polisi tunatekeleza ilani ya chama ya kuhakikishia wananchi wake usalama wa mali zao na raia pia.
Wazi afande.
Ninyi ni wadau wetu muhimu. Lazima tuhakikishe kwamba wakati wote mnapotumia vyombo vya moto barabarani mnakuwa salama.
Kweli tulikuwa na safari ndefu kupitia programu hii ya kuweza kupata leseni kwa mikopo, lakini mmeweza kuvumilia na leseni zenu leo zimeweza kutoka na mtaweza kutumikiwa leo na mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, yote kwa yote tukushukuru sana kwa sababu tunajua umeweza kutusaidia sana. Tumetembea sana kwenye kata mbalimbali kuhakikisha kwamba unazungumza na waendesha bodaboda kila kata. Ni mfano wa pekee na ni mfano wa kuweza kuigwa kwamba sasa kwenye jamii kumbe na bodaboda sisi tunathaminika sana.